Bunge la Senate nchini Kenya limeanza mchakato rasmi wa kumuondoa madarakani makamu wa rais wa nchi hiyo Rigathi Gachagua.
Na katika mkutano wa bunge hilo uliofanyika mapema leo hii, waliadhimia katika seneti hata kila seneti itahusika katika mchakato huo ambao rasmi utafanyika Jumatano na Alhamisi wiki ijayo. Mwanaharakati wetu Temidayo ameangazia taarifa hii na kuangalia mchakato wa kumtoa kiongozi huo unaendeleaje.
Temidayo ni mwanahabari, sio mwanaharakati.
Jina lake linaandikwa Rigathi Gachagua, ila Wakenya wanalitamka kama Rigathi Gachagua. Kabla ya mwaka 2017 kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mathira, hakuwa mwanasiasa na hakuna mtu aliyekuwa akihisi pengine mtu huyu atakuja kuwa mtu wa pili mwenye nguvu na mamlaka makubwa zaidi baada ya rais wa Kenya. Gachagua anajulikana zaidi kama msema kweli na mfuasi kindakindaki wa Ruto na chama cha United Democratic Alliance. Mwaka 2022, Rigathi Gachagua aliteuliwa na rais wa sasa wa Kenya William Ruto kuwa mgombea mwenza wake kwenye uchaguzi mkuu wa nchi hiyo, wote wawili wakisukuma ajenda ya hasla mpambanaji iliyowasaidia pia kuingia madarakani kwa kuchaguliwa na Wakenya. Septemba 27 mwaka huu, sarakasi za siasa nchini Kenya zilianza zengea uhusiano wa Ruto na Gachagua, mwezi mmoja tu tangu nchi hiyo iingie kwenye maandamano makubwa ya Gen Z yaliyokuwa yakilenga kuzuiwa kutiwa saini ya muswada wa fedha na baadaye wakitaka Rais Ruto ajiuzulu. Baadhi ya wabunge wa bunge la Seneti nchini humo ambao pia ni washirika wa Rais Ruto waliwasilisha hoja bungeni inayolenga kumtoa madarakani naibu rais Rigathi Gachagua. Ripoti ya shirika la utangazaji la Uingereza BBC iliyoandikwa Septemba 27 inasema hali inayoonyesha kuzorota kwa uhusiano kati ya wawili hao ni pale waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alipotangaza kuwa serikali itawafungulia mashtaka viongozi kadhaa wanaotuhumiwa kupanga na kufadhili maandamano ya vijana yaliyoitikisa serikali mwezi Juni na Julai. Viongozi hao wanahusishwa na washirika wa naibu rais. Tangazo hilo lilikuja wiki moja baada ya Gachagua kufichua mateso aliyoyasema aliyapitia katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita wakati wa mahojiano na kituo cha habari Citizen TV. Katika mahojiano hayo, naibu wa rais alilalamika visa vya kudharauliwa, kutukanwa na kufichwa kuhusu mipango ya serikali na hata kuzuiwa kumfikia rais. Kupitia mahojiano hayo ya runinga, Gachagua alimrai Rais Ruto kumruhusu afanye kazi kwa miaka mitatu iliyosalia bila kumhangaisha.
I've only done 1 year.
Nimefanya kazi mwaka mmoja tu na kinachotokea kwangu ni kibaya sana kuliko kilichotokea kwa Rais Ruto.
And what is happening to me is worse than what happened to President William Ruto.
Ninamwomba Rais Ruto aniache nifanye kazi.
I asked President William Ruto, please allow me to work.
Niruhusu nifanye kazi kwa miaka yangu mitatu iliyobakia.
Allow me to work for the remaining 3 years.
Niruhusu niwahudumie watu wa Kenya.
Let me serve the people of Kenya.
Niruhusu niendelee kuwatumikia watu wa Kenya na utunze ahadi zako.
Okay. Let me serve the people of Kenya and keep your promise.
Tunza ahadi zako, Rais Ruto.
Keep your promise, Mr. President.
Mvutano kati ya rais na makamu wake nchini Kenya si jambo jipya sana. Rais wa kwanza wa Kenya Mzee Jomo Kenyatta alifungua ukurasa wa malumbano na makamu wa rais wa kwanza wa nchi hiyo Jaramogi Oginga, kitu ambacho kimejirudia katika tawala zilizofuata hadi wa rais wa sasa William Ruto, ambaye naye alitofautiana na rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta. Siku ya jana Oktoba 8, siku moja baada ya Gachagua kulihutubia taifa juu ya shutuma zinazomkabili baada ya mchakato wa kuwasikiliza wananchi juu ya shutuma hizo, Gachagua alisimama mbele ya wabunge wa bunge la seneti nchini humo kuwasilisha utetezi wake akiwa ameongozana na jopo la mawakili. Baadhi ya shutuma ambazo alijitetea nazo ni ile ya kuhodhi nyumba ambazo inasemekana ni za kwake, kujinufaisha na mali na kuchochea kuwagawa Wakenya kikabila. Bunge la Seneti lilipiga kura kuunga mkono hoja ya kumuondoa madarakani Gachagua, na wabunge 281 walipiga kura za ndio kuunga mkono hoja hiyo. Ni wabunge 44 pekee ndio waliopiga kura ya hapana.
As I had guided the House earlier in today's sitting, Article 145(2) of the Constitution sets a threshold of at least two-thirds of the members of the National Assembly to vote in support of a special motion for proposed removal by impeachment of the Deputy President of the Republic for the motion to be carried.
Kama nilivyokiongoza kikao siku ya leo, Kipengele 145 ibara ya pili kwenye katiba inaniruhusu kutambua robo tatu ya kura za bunge juu ya hoja iliyopendekezwa ya kumwondoa makamu wa rais kupitishwa. Kwa mujibu wa matokeo yaliyopatikana, jumla ya kura 281 za wabunge zimekubaliana na hoja iliyowekwa mezani, zimezidi robo tatu ya wabunge.
According to the result of the division on the motion that I've just declared, a total of 281 members, being more than two-thirds of the members of the National Assembly, have voted in support of the motion.
Hoja ya kumwondoa madarakani sasa imepelekwa kwenye bunge la juu Senate, na endapo itaidhinishwa huko, Gachagua atakuwa naibu rais wa kwanza kuondolewa madarakani tangu utaratibu ulipoanzishwa katika katiba iliyorekebishwa ya Kenya mwaka 2010. Hatima hii itajulikana Alhamisi ya wiki ijayo. Bunge la Senate limeagiza vikao maalum kujadiliwa Jumatatu ijayo hadi Alhamisi ijayo kujadili hoja hiyo baada ya maseneti kutupilia mbali pendekezo la kuundwa kwa kamati ya maseneta 11 kushughulikia sakata hilo.
The proposal for a special committee is defeated.
Ombi la kuundwa tume maalum limekataliwa.
The Senate will therefore proceed with the investigation of the proposed removal from office by impeachment of His Excellency Rigathi Gachagua EGH, the Deputy President of the Republic of Kenya, in plenary.
Seneti itaendelea na uchunguzi wa hoja ya kumwondoa madarakani naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Inahitaji uungwaji mkono wa angalau theluthi mbili ya maseneta ili kupitisha hoja hiyo. Hata hivyo, mchakato wa kumwondoa unaweza kukatiwa rufaa kupitia mahakama. Gachagua amewasilisha ombi mahakamani kusimamisha mchakato huo ambao ulianzishwa na washirika wa kumuunga mkono Ruto wiki iliyopita. Temidayo Kasiri la Kikeke, Crown Media.
Naam.
Kuliangazia hili lililotokea kule nchini Kenya, tunaungana hapa studioni na Patenus Niegira, mchambuzi wa siasa, uongozi, diplomasia na masuala ya kimataifa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Patenus, karibu sana.
Asante.
Hili ni suala jipya hasa kwa siasa za Afrika Mashariki. Linatupa picha gani?
Sio jipya kihistoria kwa sababu ndani ya nchi ya Kenya limewahi kutokea mwaka 1989 ambapo Josephat Karanja aliwahi kutuhumiwa kwa jambo kama hili hili na akajiuzuru kabla mambo yajawa magumu kama ya sasa. Kwa hiyo sio jambo jipya, ila linaweza likawa ni jipya kwa sababu ya miaka 30 na ushia iliyopita. Kwa wale ambao wamezaliwa jana na jana juzi
Gen Z.
Sisi hao.
na historia ifahamiki vizuri, wanaweza wakasema ni jipya.
Umetuambia hapo miaka 30 na zaidi iliyopita ilitokea kitu kama hiki na kiongozi alijiuzuru mwenyewe, lakini Gachagua tumeona amepeleka hoja za kujitetea, kidogo kwake ni tofauti.
Ndio. Alijiuzuru. Ni tofauti.
Nadhani labda atatoboa.
Hatuwezi tukajua vizuri kwa sababu kilichojitokeza jana katika bunge kimedhihirisha kwamba karibia zaidi ya 2 ya 3 wanaunga mkono aondoke, na hivyo tunasubiri kuona bunge la seneti litakachokifanya, japo yeye ameshaonyesha nia ya kuingia mahakamani na kupinga maamuzi yoyote atakayotolewa, kwa sababu bado ana hakika kwamba yeye katika tuhuma ambazo wanamtuhumu nazo si za kweli. Kwa hiyo tutegemee kwamba kunaweza kuwepo mfarakano mkubwa kati ya seneti, mahakama na wananchi kwa ujumla.
Kwa siku za hivi karibuni naona siasa za Kenya zinatupa sura mpya kila uchwao. Tumeshuhudia maandamano ya Gen Z, tumeshuhudia mgomo wa madaktari, tumeshuhudia sasa hivi jitihada za kutaka kumuondoa Gachagua. Hii ina maana inaleta picha gani kwa siasa za Kenya, kwamba zinaendelea ama tafsiri yake ni nini?
Tafsiri ni moja tu kwamba bado mataifa haya na hasa Kenya linajitafuta kama taifa la kuwa na nguvu za kiuchumi na kisiasa, lakini pia vuguvugu la kidemokrasia linaloendelea ndani ya mataifa mbalimbali Afrika na duniani. Huo upepo unawasukuma wa Kenya na wao wajione kwamba wanahitaji kuwa na taifa lenye viongozi ambao wanatumikia wananchi na wanasimamia sheria kwa mjibu wao.
Miongoni mwa marais ambao walikuwa kwenye shida kidogo wakati wapo kwenye uongozi wao ni Uhuru Kenyatta. Alikuwa na shida kama hii ya kutokuelewana na naibu rais ambaye kipindi kile alikuwa ndo rais wa sasa wa Kenya, William Ruto.
William Ruto.
Inapotokea naibu rais anashindwa kuelewana na rais wake, nini hasa ambacho kinakuwa kimesababisha? Lakini kwa kuongezea tu swali lingine hapo, ni namna gani sasa kama taifa linaweza kuathirika kutokana na uhusiano huu kuharibika?
Ujue kwanza hizi nafasi mbili, rais na makamu wake, ni nafasi ambazo zipo kisheria, ni nafasi ambazo zipo kwa mjibu wa katiba, Na hivyo wanapokuwa wanamchagua rais wanamchagua na makamu wa rais. Sasa inaonekana kwamba viongozi wote hao wawili wamekuwa wakiona kwamba tuseme interest zao za kiuongozi mmoja anaziingilia. Kwa hiyo kumbe kuna kuwepo na niseme hii tuiite interest ya kwamba anaweza akagombea urais au anaweza akataka mamlaka haya, na ambacho watu wengi inabidi wafahamu kwamba rais anafanya kazi na yule ambaye niseme kwa Kiingereza royal, mwaminifu sana kwake, ambaye anamsikiliza, mtu ambaye wataweza kuendana hata kwa kupeana maagizo ya kikazi. Kwa hiyo inaonekana katika siasa za Kenya yawezekana hawa viongozi wawili, mmoja anapokuwa ndani ya kiti na mwingine akiwa anamsaidia, anaanza kuonekana na kwamba anaweza akawa na nguvu ya kuwa rais. Kwa hiyo anaanza kutengeneza mazingira ya kumuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya rais. Kwa hiyo kunaweza kukawa kuna mambo ya aina hiyo, lakini mengine ni ya kihistoria, pale ambapo rais amekuwa ni wa kabila fulani na makamu wa rais wa kabila jingine, kumekuwepo na misuguano.
Aha.
Ni kana kwamba masuala ya ukabila kana kwamba ni vinasaba, yako kwenye vinasaba ya siasa ya Kenya ambayo inabidi iangaliwe kwa karibu sana.
Aha.
Na kipindi hiki ukihusisha Gen Z wamekuwa wakionyesha kwamba wanataka Kenya moja isiyokuwa na ukabila, na hilo ni mojawapo ambalo wamemtuhumu Rigathi Gachagua kwamba alikuwa anaongoza kwa ushawishi wa kikabila.
Paternus, hapo kwenye swala la ukabila na kidogo kwenye swala la Rukuza Temi. Rais unapogombea urais ni wewe ndio unachagua naibu wako, mgombea mwenza. Manake umemveti, umemchagua, huyu ndio nitafanya naye majukumu. Sasa inakuwaje ndani ya mwaka mmoja humtaki tena na pengine unatazamia kugombea tena? Kama kiongozi wa ngazi ya juu unatengeneza sura gani au taswira gani kwa wananchi? Binafsi inakuja kwamba wewe mwenyewe huna uhakika na machaguzi yako na hujiamini, kwa sababu kama utataka atolewe maana yake unachagua mwingine. Picha gani kwa uongozi huo unaenda kwa wananchi?
Kwanza inaenda picha ambayo si nzuri, kwa maana ya kwamba wewe mwenyewe, naomba nitumie neno hili la kiimani, umefanya self indulgence. Yani ule uchaguzi wako wa kwamba namuhitaji fulani ndio awe mgombea mwenza wangu, kwa maana ya kuwa umemwekea imani na unaamini kwamba atakuwa ni mtu wa aina hii, unakuwa wewe umeuharibu mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe ni kama umejitengenezea kesi mwenyewe, umejiundia yasiyo mazuri. Kwa hiyo ni picha hiyo inayokuja kwamba viongozi wanafika mahali wanakuja kugundua kwamba hawakufanya labda uchaguzi sahihi wa wagombea wenza wao. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna wakati mwingine watu wanapokuwa wamechaguliwa kusaidia kuwa makamu wa rais, naye anaanza kufikiri kwamba anavyoona mambo yanaenda, kwa sababu ndiyo ahusiki kwenye maamuzi yote 100. Kwa hiyo anaona mambo yanaenda, anaona na yeye anaweza akawa. Hiyo ni picha ambayo inajitokeza. Kwa hiyo unajikuta kwamba sisi ambao tunakuwa tumepewa nafasi hiyo tunaamua kufanya yetu. Tunaamua kwamba basi na mimi naweza nikafanya hili na huyu akafanya hili, kumbe linamchukiza mkubwa wake.
Mkubwa wake.
Lakini ukiangalia sakata zima la Rigathi Gachagua ni moja tu ambayo inasema kwamba alikuwa na nguvu za rais aziheshimu na kitu cha aina hiyo. Lakini ukiangalia mengi katika yale 11 ni zaidi ya nguvu ya rais. Kwa hiyo kuna masuala ya ufisadi, kuna masuala ya wakina mama, kuna masuala ya ukabila, kuna masuala ya kuwa na mali karibia bilioni 5.2 kwa kipindi cha miaka miwili.
Nyingi. Kuna zile amesema amerithishwa.
Na zingine amesema amerithishwa.
Asimamie.
Kwa hiyo kwamba kuna mambo mengi zaidi. Kwa hiyo hatuwezi tukalipeleka sana kwamba labda alikuwa anataka kumuondoa au anafanya hili, mpaka pale ambapo nafikiri vyombo vya kiintelijensia vinaweza vikaleta ushahidi wake pale ambapo itahitaji kuhitajika. Kwa hiyo
Paternus, ikiwa Rigathi ataondolewa kwenye nafasi yake hivi sasa, kikatiba kule nchini Kenya watafanya uchaguzi mpya ama rais atatafuta naibu wake mpya ama nini kitatokea?
hawatafanya uchaguzi kulingana na katiba, na ili swala liko katika kifungu 144, 145, 147, 149, 150, 151. Katikati humo ukisoma utakueleza. Wanasema siku 7 baada ya makamu wa rais kuondoka kwenye ofisi yake, yani kile kitu kuwa wazi, rais anatakiwa kupeleka jina, pendekezo la jina bungeni. Bunge linatakiwa lipitishe jina hilo ndani ya siku 60. Kwa hiyo hawataenda kwenye huo. Japo ndio hizi sheria zinasomwa na sheria nyingine mtambuka. Zinakuwa zinaitwa sheria tanzu. Kuna mjadala unaendelea kwamba kuna mamlaka tume ya uchaguzi IEBC na yenyewe kuna sehemu yawezekana ikatakiwa kumdhibitisha. Kwa hiyo bado kuna mjadala wa kikatiba ndani ya mambo hayo, na ujue kwamba tokeo umepata katiba mpya, hili ni jambo la kwanza kutendeka. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mengi ya kuwekana vizuri kisheria na kwa utaratibu kama ambavyo tunaona mambo yanaenda.
Patenus, miezi kadhaa iliyopita Kenya haikuwa na utulivu kama uliopo sasa hivi. Rais alikuwa kwenye kiti cha moto, bunge ndio lilikuwa kwenye nafasi mbaya kiasi kwamba hata wale mawaziri walipanguliwa. Kuna baadhi ya wabunge walishambuliwa. Kwa hiki wanachokifanya sasa, kujaribu kudhibiti au kuridhisha, mimi naona ni kama kuridhisha wananchi, kwa sababu kwa mashtaka alionayo ni moja ya vitu ambavyo wananchi waliandamana mpaka ikafika kuleta machafuko. Unahisi kama hili litatekelezwa, serikali ya Ruto inaweza ikapata auheni labda kwa ajili ya awamu ya pili?
Unajua siasa ni za ajabu sana. Leo mnaweza mkaona mambo magumu, kesho kipindi mambo yakabadilika. Kwa hiyo itategemea na upepo, na ukiangalia bado Rais Ruto ana nafasi kubwa katika siasa za Kenya na katika kurudi madarakani. Kwa hiyo itategemea ni kiasi gani karata hii ataicheza vizuri, kwa sababu ina wafuasi wanaomwamini sana makamu wa rais, lakini pili ambao wanaamini kwamba mchakato mzima huu umegubikwa na ufisadi. Kwa mfano, kuna maswali yanajioji kwamba bunge lilienda kukusanya maoni ya wananchi. Karibia 65% walisema ndio aondoke, 35% walikataa. Watu wanahoji pesa walizitoa wapi? Kwa sababu pesa zote za matumizi zinakuwa zimeidhinishwa na bunge kwa mjibu wa bajeti. Hii ilitoka wapi? Na mbona karibia watu 20,000 wanasema wametoa maoni yao? Sasa kuna maswali ya sintofahamu kama hayo. Lakini jingine ukiangalia swala la wananchi, ni kama mchakato huu wananchi wametupiliwa mbali.
Yanaendelea.
Ninavyoliona mimi kwamba wananchi kama walivyoanza kupitia Gen Z, bunge linataka kuaminisha Gen Z kwamba na wao wanafanya kazi, kwa sababu ni kati ya sehemu ambayo ilivamiwa na vijana wa Gen Z katika kipindi cha maandamano. Kwa hiyo wanataka kuwaonyesha kwamba tunafanya kazi, lakini ukiliangalia wakimuondoa Rigathi Gachagua bado hawajaushika mfumo wa ajira, haujaguswa, ambao vijana walikuwa wanalalamikia maswala.
Ruto alienda Ujerumani, alisema kuna vijana wataenda kule kufanya kazi.
Tusubiri utekelezaji wake tuone wao vijana watakavyoenda, lakini hawatamaliza vijana wote wa Kenya. Kwa hiyo swala la kutokuwa na ajira ni pana sana na natakiwa liangaliwe kwa jicho la pekee.
Kabisa.
Kwa hiyo nitegemea wawakilishi wa wananchi, hasa bunge, liwe na mkakati endelevu na mkakati wa kimakusudi wa kuondoa hizo kadhia ambazo wananchi wanalalamikia, bei za vitu kuwa juu, kodi na masuala mengine. Lakini wanatafuta tu, tuseme kama ilivyokuwa kwa Abraham kwamba nenda katika mlima fulani utoe sadaka, akaenda akamtoa mwanae wa pekee, baadaye akasema hapana.
Kwa hiyo wametafuta kumwangushia jumba bovu.
Yeah, Patenus.
Naam.
Kwa kifupi sana Temidayo.
Mimi kwa kifupi sana natamani kujua matukio hayo yote yanayoendelea Kenya sasa hivi, hizi sarakasi za siasa zinatuma ujumbe gani kwenye diplomasia ya EAC?
Ni kwamba nchi hizi bado zinahitaji kujipanga kuhakikisha zina timu kubwa ya kuweza kufanya mazungumzo, negotiations, sijui kama ndo mazungumzo, kwa ajili
Maridhiano.
Maridhiano
maridhiano ya aina yake kwa ajili ya kusukuma ajenda zake za kitaifa na za kikanda. Kwa hiyo ni kwamba tujiandae, kwa sababu nchi moja inapokuwa na misukosuko hiyo ya kidiplomasia au misukosuko hiyo ya tuseme ya nini, demokrasia, mnajikuta karibia nchi zote zinakuwa zinajihoji kwamba itakuwaje hapo baadaye tunapoingia katika kuzungumza masuala yanayohusiana na umoja wetu.
ya kidemokrasia.
Kwa hiyo nafikiri ni masuala ambayo bado yanajadilika na yanatia shaka kwamba tutaendaje, kwa sababu Kenya ni mshirika mkuu katika Umoja wa Afrika Mashariki na ni mshirika mkuu katika uchangiaji wa maendeleo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Asante sana Patenus kwa kuungana nasi kwenye Kasri la Kikeke hapa Crown Media. Hapa ni nyumbani, tunakukaribisha tena na tunashukuru sana kwa uchambuzi wako makini kabisa kuhusu kile ambacho kinaendelea huko Kenya.
Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.